Mhali gani ndugu zetu watazamaji wa Sheikh Katoto TV, karibuni katika kipindi chetu cha Yaliyojiri leo tarehe 21 mwezi wa 3 mwaka 2025. Naye kuletea kipindi hiki ni mimi Rose Mabula nikiwa na mwenzangu Sheikh Ali Muhammad. Karibuni mjiunge nasi mwanzo mpaka mwisho wa kipindi chetu. Tunaanza na habari yetu ya kwanza inasema mwalimu na rafiki yake wadaiwa kumbaka mwanafunzi.
Eh,
Hatari ukistaajabu ya Musa.
Mpaka Firauni.
Ndo haya sasa tunaona Firauni sasa. Jeshi la polisi mkoa wa Mwanza linawashikilia mwalimu wa shule ya msingi Bukalu iliyopo halmashauri ya wilaya ya Sengerema na rafiki yake kwa tuhuma za kumbaka mwanafunzi wake wa kike mwenye umri wa miaka 10.
Eh,
Umeona mambo tena, mdogo kabisa. Huyu miaka 10 si darasa la 3 la 4.
sasa
Na kama kijijini anaweza hata akawa darasa la 2, maana vijijini wanacheleweshwa kuanza shule.
yani sisi, yani huyu mwanamume anapata nini kwa mtoto wa darasa kama hilo la mtoto mwenye umri wa miaka 10? Kuna hisia gani anazozipata pale akaweza kumaliza shughuli zake yeye?
Yaani wewe acha.
Kwa kweli.
Ngoja tuendelee hadi na kuisoma hii habari.
Mm-hmm.
Kamanda wa polisi wa mkoa huo Wilbert Mtafungwa amesema kuwa tukio la mwanafunzi huyo kubakwa na watuhumiwa hao kwa nyakati tofauti tangu mwaka jana iligundulika mwezi uliopita baada ya kuzoofika kiafya. Huyo mtoto alianza kuzoofika kiafya.
Eh,
Mtafungwa alisema inadaiwa kuwa watuhumiwa hao walimbaka mwanafunzi huyo kati ya Oktoba 24, umeona, mwaka jana hadi Februari mwaka huu, yani mwezi wa pili mwaka huu.
ndio. Eh, eh, ndio.
Kwa hiyo mama yake huyu mtoto mpaka ikagundulika hiyo kwamba amebaka, mama yake alimwona mwanae akizofika.
Mm, ndio.
Ikabidi ampeleke hospitali. Kwa alipompeleka hospitalini kule ndo baada ya kufanyiwa vipimo akagundulika kwamba yule mtoto anaingiliwa, kwa hiyo amechubuka sehemu za siri, ana maumivu makali.
Mm, ndio. Mm,
Ndipo yule mtoto kuulizwa ndo kusema kwamba mwalimu na rafiki yake ndo ananifanyia hivi. Akiwa nyumbani kwake, akienda nyumbani kwake, mwalimu anajifanya kwamba njoo nikufundishe masomo ya ziada.
mm, ndio.
Kumbe akifika kule wanambaka, tena wanambaka tofauti tofauti. Hivi jamani, kweli ni haki?
Yaani anakuja huyu anambaka, anaondoka, anakuja na mwingine baadaye.
Na mwingine naye anambaka kwa wakati wake.
Eh,
Kwa yule mtoto akawa na michubuko sehemu za siri na maumivu makali, ndio maana mtoto alikuwa anapooza.
hivi mimi nasema mtu ana raha gani kwa mtoto ambaye hajafikia lengo lolote au nini yote? Wewe unaona vipi yani?
Hatari sana.
Watu wote waliopo, yani watu kama hao bwana, mimi kama na nafasi zaidi, yani wakatwe vichwa tuna wao, kwa sababu huo ni uuaji. Mtoto kama huyo kumuumiza kama hivyo, anamkosesha nini?
Alafu wewe mtu na rafiki yake mnafanya kazi ya kumbaka, ina maana wanaambiana.
Eh, wanaambizana.
Kwa sababu kama hawaambiani, kwa nini na huyu rafiki yake naye afanye hicho kitendo?
Eh,
Ina maana hao walikuwa wanaambiana, alafu itakuwa huyu mtoto alikuwa anamtisha. Kwa sababu tangu mwaka jana mwezi wa 10 mtoto huyu anamfanyia hicho kitendo mpaka kaja kugundulika mwaka huu.
eh.
Jamani, hivi kweli walikuwa wana nia gani ya kumpa mimba au? Kwa sababu ndio ilikuwa inaelekea huko, huyu mtoto muda wote angeweza kubalehe.
Yani hata sijui kwa hili.
Watoto sasa hivi wanabalehe mapema. Ndio unashangaa, ndio mama mtu ungeshangaa, mbona mwanangu sijaona akibalehe na ni mjamzito, kumbe ameanza kuingiliwa kabla.
Eh, ndio hapo sasa.
Yaani ni mitihani sana jamani.
Na sijui kama walikuwa hawamuingilii sehemu zote mbili,
Hiyo hawajaeleza, wamesema tu alikuwa anambaka.
hawajaeleza.
Kwa hiyo walichogundua baada ya dokta kumpeleka huyu mtoto hospitali mamake, ndio dokta alipomfanyia vipimo akagundua kwamba sehemu za siri huyo alikuwa anabakwa afu ana michubuko.
Mm,
Kwa hiyo michubuko ndio nayompelekea maumivu.
ndio sawa sawa. Mm.
Bora tu yani hao wakifungwa wakae hata huko huko.
Yaani wawekwe tu ndani huko maisha yao basi.
Yaani wakae tu kwa sababu ni wapumbavu.
Eh, wapumbavu, wapumbavu sana.
Wanafanya mambo ya kipumbavu kabisa. Haya, tayari tunaenda tena kwenye habari nyingine. Mama angua kilio hadharani baada ya nyumba yake kupigwa mnada kwa kushindwa kulipa deni alilokopa la milioni 30 benki.
Ndio.
Kwa hiyo huyu mwanamke ambaye anaitwa Aisha Ramadhani ni mkazi wa Kimara Golani jijini hapa Dar es Salaam. Amemlilia Rais Samia Suluhu Hassan amsaidie kufuatia nyumba aliyokuwa akiishi na watoto kupigwa mnada kutokana na deni alilokopa. Mwanamama huyu ameeleza kuwa alikopa kiasi cha shilingi milioni 30 na kutakiwa kulipa shilingi milioni 57, ambapo wakati wa marejesho akiwa analipa kati ya shilingi milioni 14 hadi milioni 15 ndipo alipopata ugonjwa wa kupooza na kusababisha ashindwe kufanya chochote mpaka hao watu wa benki hawa wakaja kupiga mnada. Na kabla ya hapo aliwapa taarifa ya ugonjwa wake, lakini hawakuonesha ushirikiano wowote mpaka wakafikia hatua ya kuja kupiga mnada nyumba yake. Sasa mama mlemavu hawezi chochote na ana watoto wake, mnaenda nyumba yake mnaipiga mnada, anaishije? Na anasema yeye hana sehemu yoyote ya kwenda kukaa, anaishije jamani?
Kwa kweli walichokifanya sio kizuri. Kwa sababu gani? Yeye msimamo wake ameonesha, ameshalipa mpaka milioni 14 mpaka 15.
14 mpaka 15.
Sasa hiyo ilikuwa ana njia nzuri, kwa maana kapata mtihani wa Mwenyezi Mungu, maradhi.
Malazi na malazi huwezi ukanini ukayazuia.
Huwezi ukaangalia pale, ilikuwa wao wavute subira mpaka atakapopona, hata kama ni miaka 6 miaka mingapi, lakini yule kaonesha msisitizo, alikuwa ana uwezo wa kulipa, wangefikiria tu, lakini kwa hali hiyo wanamzidisha maradhi kutoka.
Kwamba alikuwa analipa, yaani wangemfikiria jamani. Ndio unakuta mtu anakufa ghafla kabisa, huo msongo wa mawazo na huo ugonjwa wa kupoza, unajikuta mtu amekufa kabisa,
Kwa maradhi ndio atazidi sasa. Do. Yaani hiyo ni hatari kwa kweli.
yaani hatari. Pole yake jamani. Tunaenda kwenye habari nyingine, nasema basi la gongana na malori matatu Mbeya. Kama kawaida, ajali barabarani.
Kama kawaida.
Abiria wamenusurika kifo kufuatia ajali ya basi la New Force lililokuwa likitokea Dar es Salaam kuelekea Tunduma kugongana na malori matatu maeneo ya Mlima Nyoka jijini Mbeya, ambapo baadhi ya abiria wamepata majeraha madogo madogo. Hakuna aliyefariki. Ni jambo la kumshukuru Mungu.
Hilo ni jambo la kumshukuru Mungu. Lakini vile vile madereva wanatakiwa wawe na tahadhari, wawe na tahadhari sana.
Wawe makini barabarani.
Kwa sababu hapo ukiangalia unaweza ukamkuta dereva alikuwa na overtake pengine wa maroli hayo, ndio kama hivyo.
Sasa hatuwezi jua ni wa malori au wa basi, kwa sababu ni ajali ya malori matatu yamegongana hapo, yaani sijui hata ilikuwaje kuwaje.
Au wa basi. Yaani hata hujui ilikuwaje.
Na kweli tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mpaka sasa hivi bado hatujapata taarifa kama kuna mtu yoyote aliyepoteza maisha.
Kwa kweli.
Tunaambiwa tu kuna majeruhi ambao wamepata majeraha madogo madogo. Ni jambo la kumshukuru Mungu kaepushia mbali.
Kwa kweli Mungu ni mwema. Ni kweli kabisa.
Jamani madereva, kuweni makini mabarabarani.
Yaani wanatakiwa makini.
Mnabeba roho za watu. Haraka haraka haina baraka, mwisho wa siku matokeo yake ndo hayo.
Hatari. Bora chelewa ufike, lakini kuliko majanga kama hivyo yanapokuja hivyo inakuwa bwana, kwa kweli sio vizuri.
Kabisa. Haya, tunaenda tena kwenye habari nyingine. Jeshi la polisi latangaza nafasi za ajira kwa mwaka 2025. Jeshi la Polisi Tanzania limetangaza nafasi za kazi za ajira kwa vijana wa Kitanzania wenye sifa zinazohitajika ili kujiunga na jeshi hilo kwa mwaka huu 2025. Waombaji wanatakiwa wawe Watanzania na umri ambao umetajwa kuanzia miaka 18 mpaka 25, au kwa hawa form 4 mpaka form 6.
Upo. Ndio. Ndio.
Alafu kuna hawa wa shahada na stashahada, au ndo mpaka miaka 30.
Ndio. Sawa sawa.
Na hao form 4 awe ana kuanzia daraja la kwanza mpaka daraja la 4. Na hao form 6 wanatakiwa wawe daraja la kwanza mpaka daraja la 3.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo vigezo na masharti kuzingatiwa, wawe Watanzania, baba na mamako wawe Watanzania pia, uwe umesoma.
Ni sahihi. Ndio. Sawa sawa. Ndio.
Kwa hiyo ndio hivyo tangazo hilo, jeshi la polisi limetoa tangazo la nafasi za kazi.
Haya.
Tunaenda kwenye habari nyingine, inasema uwepo wa wageni Kariakoo yabainika pia Zanzibar.
Ndio.
Kuna hii sakata ambalo wageni wanapanga kwa gharama kubwa, afu sisi wazao tunakosa sehemu.
Ndio.
Alafu pia wao bidhaa zao wanauza kwa bei rahisi.
Ndio.
Kwa hiyo unajikuta wewe mzawa uuzi.
Ndio.
Watu wanakimbilia kule kwa wageni, wanauza bei rahisi.
Ndio, ndio.
Na wanapangishwa kwa gharama kubwa, afu wanauza bei rahisi ili wapate nafasi.
Ndio.
Kwa hiyo hili tatizo na Zanzibar pia lipo. Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Kazi, Uchumi na Uwekezaji, anaitwa Bwana Sharif Ali Sharif, amesema wapo baadhi ya wageni ikiwamo watalii wanafanya kazi ndogo ndogo za wazawa, jambo ambalo ni kinyume na sheria. Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Kazi, Uchumi na Uwekezaji, Sharifu Ali Sharifu amesema wapo baadhi ya wageni ikiwemo watalii wanafanya kazi ndogo ndogo za wazawa, jambo ambalo ni kinyume na sheria. Waziri huyo aliyasema hayo Machi 20, ambao ni jana, visiwani Zanzibar, wakati akizungumza na waandishi wa habari kuhusu hatua zinazochukuliwa na serikali kuhakikisha sheria za uhamiaji na ajira zinafuatwa.
Ni sahihi kwa sababu wewe hutokuwa mzaliwa alafu unyanyasike, aje mgeni yeye aonekane yeye ndio pale kama kazaliwa pale, hiyo hakuna.
Achukue nafasi yako. Ni kweli.
Hata kwa wenzetu unapokuwa mgeni we ni mgeni tu.
Fuata sheria ya nchi inasemaje?
Sawa sawa.
Sawa, tunaenda tena kwenye habari nyingine inasema waliopisha upanuzi wa uwanja wa ndege walipwa bilioni 700.
Ndio.
Naibu Katibu Mkuu kutoka Wizara ya Ujenzi, Dr. Charles Msonde ameeleza kamati ya kudumu ya Bunge ya uwekezaji wa mitaji ya umma PCO kuwa zaidi ya shilingi milioni 700 zimelipwa fidia kwa wananchi waliokuwa wamepisha eneo la upanuzi wa uwanja wa ndege uliopo eneo la Ibadakulia mkoani Shinyanga. Dr. Msonde amesema hayo jana mbele ya mwenyekiti wa kamati hiyo Augustine Vuma walipokuwa wakikagua eneo lililotengwa kwa ajili ya uwanja wa ndege na ofisi, ambapo alieleza fedha hizo zimelipwa kwa mara ya kwanza mwaka 2017 zaidi ya shilingi milioni 500 na milioni 200 ilipwa awamu nyingine tena. Kwa wananchi kwa manunguniko kwamba wao pesa ndogo sio ni na nini, kwao zikalipwa tena milioni 200.
Ndio. Sawa sawa.
Na makaburi kama matatu hivi yakawa yameondolewa.
Ndio.
Alafu pia watabomoa tena makaburi mengine pia watu watalipwa ili kupanua uwanja huu wa ndege huko Shinyanga.
Sawa sawa.
Tunaenda tena kwenye habari yetu nyingine inasema zaidi ya kiasi cha shilingi kwanza kichwa cha habari kinasema Mpogolo amshukuru Rais Samia.
Aha. Ehe.
Mara nilikimbilia kwenye habari yenyewe. Zaidi ya kiasi cha shilingi milioni 300, bilioni 300 zimepokewa na kutumika katika ujenzi wa miradi mbalimbali ya maendeleo wilayani Ilala katika kipindi cha serikali ya awamu ya sita ya Dr.
Mhm.
Samia Suluhu Hassan. Hayo yamesemwa na mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya ya Ilala mkoa wa Dar es Salaam Edward Mpogolo alipozungumza mara baada ya kukagua miradi mbalimbali ya maendeleo katika sekta ya afya, sekta ya elimu na miundombinu ya barabara. Amesema shukrani za pekee ni kwa Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kipindi chake kwa kutoa fedha nyingi kwa ajili ya madarasa ya ghorofa, hospitali ya wilaya Kivule na kuongeza fedha za miradi ya barabara za TARURA.
Hilo ni jambo jema, ni jambo jema na linafurahisha kwa kweli.
Na linafurahisha kwa sababu limefanya mambo mazuri kweli, elimu, afya, barabara na miundombinu mingine kama hivyo madaraja.
Eh, eh, sawa sawa, barabara.
Ni jambo zuri sana kwa kweli.
Kwa kweli ni jambo zuri sana kwa kweli.
Na huyu nani mkuu wa wilaya Ilala ana haki kweli ya kumshukuru Mama Samia kabisa kwa kazi nzuri aliyoifanya, na pia kamuunga mkono kwenye wilaya yake, ujenzi unaendelea kama kawaida.
Mm, mm, eh, sahihi kabisa. Na sisi vile vile tunamshukuru, na sisi mama tunazidi kumshukuru na tunaendelea, tunamwambia zaidi azidi kupambana, na sisi tuko pamoja naye bega kwa bega mama.
Na anapambana haswa, anapambana.
Kwa kweli mama anapambana.
Haya, tunaenda kwenye habari nyingine, nasema Rais Samia Suluhu Hassan awasili Windhoek nchini Namibia. Rais Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan awasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Hosea Kutoka Windhoek nchini Namibia kwa ajili ya kuhudhuria hafla ya uapisho wa rais wa nchi hiyo Mheshimiwa Netumbo Nandi Ndaitwah tarehe ya leo tarehe 21 Machi. Sherehe hizo pia zitaambatana na maadhimisho ya miaka 35 ya uhuru wa nchi hiyo ambapo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu amealikwa kuwa mgeni rasmi katika sherehe hizo.
Mashallah. Kwa kweli ni jambo zuri.
Kabisa.
Ni jambo zuri, wamekumbukana.
Na Mungu kwa kweli amzidishie.
Mungu amzidishie kwa kweli.
Tunaenda kwenye habari nyingine, nasema wananchi wakumbushwa kuhusu matumizi sahihi ya alama za taifa. Sio kama Sheali unazijua alama za taifa?
Alama za taifa.
Haya, nakusomea. Wito umetolewa kwa wananchi kuzingatia matumizi sahihi ya alama za taifa ikiwemo ngao ama nembo ya taifa, bendera ya taifa na wimbo wa taifa, wakihimizwa kuendelea kujifunza kuhusu matumizi sahihi ya alama hizo pamoja na matumizi ya kusoma magazeti ya serikali. Tusome magazeti ya serikali.
Yaani magazeti ya serikali yasomwe kwa sana ili zile taarifa zinazotolewa
Tunapata taarifa nyingi nyingi, tunajifunza vitu vingi.
ili watu wazielewe Na wajue wazifanyie kazi vipi.
Kweli.
Ni sawa sawa. Hiyo sahihi kabisa.
Ni jambo zuri.
Ni jambo zuri sana.
Nahisi wananchi tunaelewa na tutafanya.
Tutafanya kama inavyotakiwa.
Haya. Kwa leo kwenye kipindi chetu cha Yaliyojiri tunaishia hapa. Tunahitimisha kwa leo. Tukutane tena muda mwingine panapo majaliwa kesho, kipindi Yaliyojiri, ili tuangalie habari mbalimbali zilizotokea nchini kwetu Tanzania. Kama kawaida tunakuletea kipindi hiki ni mimi Rose Mabula nikiwa na mwenzangu
Sheikh Ali Mohamed Salim. Karibuni sana. Asanteni kwa kutusikiliza.
Kesho panapo majaliwa. Kwa elimu.